Amen. Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya wakati mzuri unaotupa. Tunalibariki na kuliinua jina lako. Sifa na heshima ni zako. Amen. Amen. Tupo katika mwezi wa maombi. Haleluya. Na katika mwezi huu wa maombi ninatarajia sana ndani ya moyo wangu kwamba kila mtu atakuwa anaomba. Mwezi wa maombi sio title, sio jina. Mwezi wa maombi unahitaji matendo. Kila mtu apate muda wa maombi. Utakuwa huu ni mwezi wa kupokea sana. Unayeumwa utapokea uponyaji, unayetembea kwenye hofu, hofu zitakuondoka. Unaotembea kwenye mateso ya uchumi, unayetembea kwenye dhihaka za madeni, unayetembea kwenye manyanyaso, vyote vinaenda kuondoka. Kwa sababu gani? Kwa sababu tumeomba. Sio kwa sababu ni mwezi wa 12. Kwa sababu tumeomba. Kwa hiyo asiyejua kuomba aombe, na anayejua kuomba aombe sana. Lakini pia unaweza kuwa unajua kuomba lakini usiombe ipasavyo. Ama unaweza kuwa unasema unajua kuomba, kumbe haujui kuomba vile inavyostahili ujue. Kwa haraka haraka nataka tupitie mambo kadhaa ambayo ninatamani ndani ya mwezi huu uyajue, yatakusaidia kwa ajili ya maombi. Wangapi wanaomba mwezi huu? Wangapi wanaomba mwezi huu? Yaani huu mwezi wa maombi pia huwa unaomba. Wangapi? Yaani uliponyosha, ulipofikia ndio unajua huyu ameomba mara moja, ameomba mara tatu. Wangapi wanaomba mwezi huu? Wanaomba toka mwezi wa 12. Yaani maombi yao sio yale ya kawaida, ni maombi ambayo ni plan ya mwezi. Yes, unaomba? Okay, thank you. Wangapi mpaka sasa wameona majibu ya walichokuwa wanaomba? Okay. Sasa tuliokuwa tunaomba ni wengi na tunaomba ni wengi. Wanaopokea majibu bado sio sawa na idadi ya wanaoomba. Kwa maana ya wanaoomba ni wengi, waliopokea majibu ni wachache. Lengo ama target ni kwamba kila anayeomba akutane na Bwana. Hiyo ndio target, na nataka nikupe mambo kadha wa kadha ambayo kupitia hayo ukielewa ni nini uelewe kinachoweza kupinga maombi yako mwezi huu ili ushughulike nacho. Kwa hiyo unaweza ukaandika kichwa cha somo, vipingamizi vya maombi. Tutaviongea kwa sehemu. Ni nini kitakachoweza kusababisha maombi yako yasijibiwe? Ndio maana vipingamizi vya maombi. Ama unaweza ni nini kitakachoweza kusababisha maombi yangu yasijibiwe? Vitu gani vinavyoweza sababisha maombi yangu yasijibiwe? Namba moja, andika kuomba vibaya. Tunaweza tukawa tunaomba lakini tukaomba vibaya. Inaweza ikawa ni sababu ya maombi yetu kutojibiwa japo ya kwamba tunaomba. Ukifungua katika kitabu cha Yakobo sura ya 4, Yakobo sura ya 4 mstari wa 3, maandiko yanaeleza kwa habari ya kuomba vibaya. Anasema hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya ili mvitumie kwa tamaa zenu. Kwa hiyo hicho kinaweza kikawa ni kipingamizi cha kwanza cha wewe kutokupokea ijapokuwa umeomba. Katika mwezi huu tutaomba sana, lakini lazima tuhakikishe kwamba tunaomba vizuri. Kuomba vizuri maana yake nini? Lile jambo unaloliomba liwe limekaa katika kuyatimiza mapenzi ya Mungu. Will of God. Haijalishi ni mwezi wa maombi, unaomba nini, lakini unaomba kwa manufaa gani? Wazungu wanasema motive behind. Ni kitu gani kinachosukuma uombe kile kitu? Mungu haangalii unaomba nini, anaangalia msukumo wako wa kuomba kile kitu. Nia yake ni nini? Msukumo wake umebeba nini? Ni kama mtu anayeomba fedha. Mungu, naomba nibariki niwe na pesa. Mungu ana tamani ya kubariki, lakini anaangalia nia. Omba yako unaomba vizuri ama vibaya, yategemeana na unachokiomba unataka kwa matumizi gani. Kwa hiyo hakikisha kile unachokiomba nyuma yake kimeyabeba mapenzi ya Mungu na kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Kila kitu unachokiomba lazima nyuma yake kimpe Mungu utukufu. Unaweza kuwa unaomba fedha, lakini hiyo fedha lengo lake ni kwa ajili ya pride. Pride, majivuno. Unaomba pesa ili uonekane, lakini pesa hizo hizo mtu mwingine anaweza akaomba kwa ajili ya kufanya maisha yake yaende. Unaomba gari kwa ajili ya nini? Zamani magari yalikuwa ni anasa, lakini siku hizi siku zinavyozidi kwenda unakuta gari ni kitu muhimu, ni basic need. Unaona ni kitu ambacho kinaweza kikakusaidia ukafanya vitu vyako kwa haraka. Lakini mwingine anaomba gari kwa ajili ya kufanya maisha yaende kwa haraka hapa mjini. Mwingine anaomba gari ili watu wajue ya kwamba msimlinidharau, msife mpaka muone nanunua gari. Sasa huwezi Mungu kupa hilo gari. Ni kama kuna wimbo mmoja hivyo naimbaga hivyo hivyo kwamba wasife mpaka wafanye nini? Unamwombea adui yako? Kwa lengo la kumwombea adui yako aishi ni ili aje aone. Mungu hayupo hapo. Mungu wetu ni upendo. Haleluya. Alafu anawapenda hata waovu pia. Anatamani siku waje watubu. Ukiomba kwa picha hiyo ya kwamba nataka ninunue gari fulani ili watu waone kwa macho. Watu waone kwa macho. Nani aone? Ni nani aone? Tayari unakuta lengo, ombi ni zuri lakini limebeba lengo baya. Ndio maana anasema mnaomba lakini mnaomba vibaya kwa sababu lengo ni baya. Lakini mwingine anasema Mungu ninaomba unipe gari kwa sababu ninataka niwe na wahi kanisani na kurudi. Mungu anachunguza moyo, anajua nia kwamba unachokiomba unamaanisha. Kwa sababu kuna watu wanaombaga wanaona kama Mungu ni mwanadamu hivi kwamba unaweza kumdanganya. Ndani nia yako ni waone kwa macho, lakini nje unavyoomba, ambia Baba, ninaomba wapendwa hawa tunapoondoka hapa usiku wajae huko, nipe lenye siti ndefu Baba, ili wajae waongezeke huko, niwabebe at least nusu yao. Lakini ndani unasema wacha waone kwanza. Mungu hadhihakiwi, Mungu ni roho, anaangalia moyo, anajua nia. Haleluya. Lakini yupo ambaye anaomba, anasema mimi naomba ili kwenye pale tunapotoka mtaani wapo watu wawili watatu, tunaingia kwa pamoja, tunakuja. Nia yako ikiwa ni hivyo, Bwana anakupa. Kwa hiyo lazima ujue, ijapokuwa tuko kwenye mwezi wa maombi, haimaanishi tutapata tu. Ni lazima ndani yetu kuwe kuna nia njema juu ya vitu tunavyoviomba. Haleluya. Una uwezo kabisa ukaomba, Mungu nipe nyumba nzuri, napenda tu Mungu nikae kwenye nyumba nzuri. Isiwe ina maana ya kwamba uwatese wasiokuwa na nyumba. Hilo ombi Mungu anakupa kabisa, unakuwa na nyumba nzuri, na Mungu wetu ni Mungu wa ubora, atakupa kitu kizuri ambacho hata watu wakija watamuona Bwana. Lakini wacha watu wamuone Bwana kupitia wao, sio wewe useme wacha niwaonyeshe.
Ukishageuza ukasema wacha niwaonyeshe, tayari maombi yako ndani yake yana hila. Haleluya. Mwamshe mpige kinanda. Haleluya. Amen. Amen. Wangapi tunataka pesa? Mimi nimeshatangulia kunyosha. Haleluya. Wangapi wanatamani pesa nyingi sana tu za kutosha? Haleluya. Yaani wakati nauliza wangapi wanaomba tungenyosha hivi. Ya pesa unaona tumenyosha vizuri zaidi. Haleluya. Ndio uhitaji. Haleluya. Wangapi wangependa Mungu awahamishe kwenye uchumi huu wa sasa, apeleke kwenye uchumi mwingine? Kabla sijamaliza kuongea. Haleluya. Wangapi wangetamani Mungu awape nyumba nzuri sana, waishi vizuri, sawa sawa na ahadi ya Bwana. Haleluya. Sasa naomba nikuambie leo siri moja. Unapoenda mbele za Bwana, unaweza kuwa unaomba kitu kizuri cha halali kabisa, lakini ukiomba vibaya hupati. Haleluya. Leo nataka nikufundishe kitu. Unapoenda mbele za Bwana, mwambie Mungu, ninaomba unipe nyumba bora, nyumba nzuri, kwa maana ni ahadi yako wewe kunipa mimi. Simamia ahadi za Bwana. Bwana Yesu, ninaomba unibariki niwe na pesa nyingi, kama vile ambavyo umeahidi ya kwamba utanibariki, pesa na dhahabu ni mali yako, nipe Mungu, nipo tayari kupokea. Haleluya. Na ndani yako weka dhamira njema, dhamiri njema ya kwamba siku Bwana atakaponibariki na mimi nitapeleka gitaa kama mmoja wewe leo alivyoleta gitaa. Unasema Mungu akinibariki na mimi nitasapoti huduma kama wengine wanavyosapoti huduma. Hivyo ndivyo ambavyo unamhakikishia Bwana ya kwamba akikubariki wewe ni wa faida, sio wa hasara. Mwahidi Bwana, mwambie kama Bwana ukinibariki, ndio nadhiri zenyewe. Mwambie Mungu, kama ukinibariki sitakuwa wa hasara kwenye ufalme. Kama Bwana utaniongeza na kunizidisha sana, lazima utajiri wangu utaipeleka injili hata mahali pa miisho ya nchi. Unajua, mara utakapo plani namna hiyo na maombi ya namna hiyo, Mungu anakuchukua kama mtu wa mission katika ufalme. Unafanyika kuwa lango la kubarikiwa, kwa sababu Bwana anawainua watu na kuwaandaa watu kwa ajili ya kazi yake. Lakini mpaka mpe mtu apeleke kwa ajili ya kazi yake, anauchunguza moyo. Alafu akishaona moyo umebeba kusudi la Bwana, anaachilia hapo. Haleluya. Anaachilia. Mtu mmoja akaniuliza, hivi unaposema mchungaji, muhakikishie Mungu kabla hajakubariki hutamwacha, nini maana yake? Dhamira yako ndani, mawazo yako, tafakari zako. Angalia nikwambia, lazima uelewe Mungu ana operate kwenye level za kutafakari. Yani hata hayo mawazo yako Mungu anahukumu katika mawazo hayo, anakubariki kutokana na mawazo unayowaza. Kwa kama ni wa Mungu anaangalia unawaza nini? Yaani ukikaa hivi peke yako unawaza nini? Watu wanadhaniaga kwamba unavyoomba ni lazima uanze ile baba katika, yani hivi. Hata unavyowaza namna hii ni mawazo, ni maombi. Unavyowaza hivi Mungu anauchunguza moyo kupitia mawazo yako. Ukiwaza hivi, ukiangalia, yani kwamba unavyoangalia vitu unaangaliaje? Ndio maana Mungu akasema jumla ya mawazo yake ni hakuna Mungu. Yaani mtu amekaa chini ya mti anawaza hivi, unaweza kadhani anawaza vya maana, kumbe jumla ya yote anayowaza hakuna Mungu. Lakini kuna mtu anakaa namna hii akiwaza, unakuta ana kingdom mindset. Ufahamu wake umebeba ufalme, plani zake zimebeba ufalme, kutajirika kwake ndio ufalme utasonga mbele. Mungu anaangalia anasema, malaika wekeza, wacha, weka hapo, mwaga hapo, mwaga mafuta hapo, mwaga hapo. Kwa sababu gani? Huyu mtu tunamwekeza ni kama asset kwenye ufalme. Je, wewe ni asset kwenye ufalme? Haleluya. Muulize jirani, wewe ni asset kwenye ufalme? Angalia, Mungu haangalii asset kama wewe utakuwa ni asset kwenye ufalme kupitia ulicho nacho sasa. Yamkini ulicho nacho sasa hakiwezi kupushi ufalme usonge mbele, lakini moyo wako ndio utakao amuru vitu vikujilie. Moyo.
Utakapokuwa na moyo, Mungu anamwambia tazama, nimejipatia mtu mmoja katika nyumba ya Yese, anaitwa Daudi, ambaye moyo wake nimeuchunguza na kuona tutaendana sawa. Moyo wako unaongea nini? Watu lazima waelewe kwamba kuna maisha ambayo unaweza kuongea, mtu anaweza kukujua kwa kuongea, si ndivyo? Ukiongea mtu anaweza kujua kwamba huyu mtu ni mkorofi, huyu mtu ni mzuri, huyu mtu ni mbaya, ana roho nzuri, ana roho mbaya, kwa ajili ya vile anavyoongea. Lakini mawazo yako ndio wewe mwenyewe. Yaani ukikaa hivi unapowaza hivi, vingine vinatengenezeka, lakini mawazo ni kitu natural, ni kitu ambacho kipo, yani huwezi ukakimbia. Yaani ndio maana Mungu akasema kwamba tufanye upya kwa kugeuzwa nia zetu. Sawa sawa. Be transformed. Kuna transformation inageuzwa, mawazo yanafanya nini? Yanageuzwa. Kwa hata maombi yako yanakuwa ni ya namna fulani hivi ambayo yanamtukuza Bwana. Maombi yako vile unavyovihitaji vinamtukuza Bwana. Nahitaji mume, nahitaji mke. Mtu mmoja nikauliza, kwa nini nataka kuolewa sasa? Yaani nataka tu company. Mimi nataka company. Nimechoka mimi, upweke umeniudhi. Nataka company, tupate mtu wa story nini, cheka nini. Waulize, kuna wengine wameolewa, wamezaa, wanashinda vilabuni. Lakini mwingine nataka niolewe, nataka niolewe. Hapana, hapana. Unajua hapa mjini kuna watu usipoolewa wanakuwa kama wanakuona wewe mjinga mjinga. Sasa nataka nionyeshe mimi. Sasa kumbe lengo lako la wewe kuolewa unataka kuonyesha watu ya kwamba wewe ni mtu fulani. Kwa ndoa yako ni unataka kwa pride. Na chochote unachokifanya kwa pride tayari umeshindwa. Haleluya. Haleluya. Je, unataka kubarikiwa? Kusudi lake ni nini? Anza kutengeneza kusudi jema. Haleluya. Hata hivi ninavyoongea, zoezi lianze. Tengeneza maombi yako yawe yamebeba kusudi jema. Kama ukitengeneza kusudi jema, Mungu atafungua milango mahali ambapo hujawahi hataona. Milango itafunguliwa. Tutakuona umebarikiwa. Na kanuni ya Mungu ni nini? Akiamua kukutumia kwa ajili ya ufalme, huwa hakuachi tu unakaa kizembezembe. Anakujaza kwanza vyote vinavyotamaniwa na mataifa vyote vinakujilia, kwa sababu anajua baada ya hapo una support king, ufalme. Haleluya. Una support nini? Ufalme. Muulize jirani yako, una kingdom mindset? Mwambie ukiwa na kingdom mindset, maombi yako lazima yawe mazuri. Tumeelewana jamani? Ukiwa na mawazo ya kingdom mindset, mawazo ya kimungu, kitu kama hicho, lazima mawazo yako yawe ya kimungu na maombi yako lazima yatakuwa hayana error. Haleluya. Lakini kama ndani hauna kingdom mindset, mawazo yako pia yanakuwa yako corrupted, yanakuwa yamebeba uharibifu. Na kama mawazo yako yamebeba uharibifu, maombi yako ndio yatakuwa yana uharibifu zaidi. Haleluya. Yes, Mungu atawabariki watu. Huu mwaka huu Mungu anaenda kuwainua watu sana. The coming year ni mwaka wa ajabu sana. Sitaki kwanza kuongelea leo, tukutane tarehe 31 pale mlima. Lakini nataka nikwambie ni mwaka ambao unaenda kutengeneza historia mpya za watu. Lakini ni lazima tunapoondoka kwenda kuuvuka, ni lazima mtu mmoja awe ametengeneza mindset yake vizuri kabisa, ili hata anapotaka kubarikiwa isije ikawa kikwazo. Kuna wengine wanashindwa kubarikiwa kwa ajili ya vikwazo vya nia. Vikwazo vya nia. Je, unakuta kwenye kila Mungu anapotaka kuachilia baraka kuna nia mbaya. Hata nguo mpya ukinunua, unapoenda kununua nguo mpya, mwingine ananunua nguo mpya ili avae apendeze. Mwingine anavaa nguo mpya anasema ngoja nivae, ninunue nione nani atakayenishinda mimi, nani atakayevaa kuliko mimi. Tayari nia ni mbaya. Wote tuko dukani tunanunua nguo, mwingine nia yake mbaya, mwingine nia yake nzuri. Mwingine nia yake ni kupendeza. Hamna duniani hapa mtu asiyependa kupendeza. Na ndio maana wote mmekuja mmependeza mahali hapa. Kama ingekuwa ni hivyo basi tusingekuja tumependeza. Kila mmoja na alivyovaa ndio anajua amependeza. Sasa kila mmoja anajua amefanya nini? Na roho yake inafurahi kwa sababu anaona amefanya nini? Amependeza. Na ni ukweli umependeza. Lakini umependeza kwa sababu gani? Kuna sababu nyingi. Kwa nini umependeza hivyo na hukulala hivyo? Kwa nini unapokuja huku ndio umependeza hivyo?
Kuna mawazo, ninaenda kwenye nyumba ya Mungu, lazima niapie smart. Hata ninavyoonekana niko vizuri, nimependeza, pia ni kielelezo cha kumuonyesha Mungu kwamba namheshimu. Siwezi kwenda nimevaa vibaya nyumbani mwa Bwana. Sasa ni nia hiyo. Mungu anaiangalia hiyo nia. Kwamba umekuja mahali hapo umependeza ni kwa sababu una celebrate, uko mbele za Bwana. Lazima uje umependeza, nani vizuri, umejipaka vyote ambavyo unaona kwamba yani ni mahali napopaheshimu, naendaga nimevaa hivyo, naendaga nimejitreat hivyo. Kwa unasema nyumbani mwa Bwana ndio the best place ambapo naweza nikaenda nikiwa nimeapia vizuri. Nia yako ni njema. Haleluya. Bwana anaiangalia hiyo nia. Anaongeza na mapambo mengine. Haleluya. Anaongeza na mapambo mengine. Kama kwa kuna chunusi chunusi nyingine aziondoa ondoa na hizo, ili uapie smart zaidi, uonekane vizuri zaidi. Lakini kama unakuja unasema wacha leo, mimi leo ndo nimevaa kuliko wengine wote, nia yako ni mbaya, imebeba hila. Kwa sababu siku utakapokuja halafu kajiona mwenzio wa jirani yako amependeza kuliko wewe, hila inaanza. Sio kama unaelewana? Hivyo ndivyo maombi yanavyotakiwa. Wengi tunaomba lakini maombi yetu yana hila. Kwa sababu gani? Tunaomba si kwa vizuri bali kwa ubaya. Kuna mmoja ananielewa? Hapa mpokee kwa sababu mnaomba. Kweli mnaomba, lakini mnaomba vibaya. Mungu nipe gari ili ukoo wote mimi ndio niwe wa kwanza kununua gari. Wajua kwamba iingie kwenye historia. Sasa unataka gari kwa ajili iingie kwenye historia? Unataka nyumba ili ukoo wote ujulikane wewe ndio mwenye nyumba? Unataka pesa ili watu wajue kwamba wewe, yani mimi nikipata pesa, mmoja akaniambia, ndugu yangu mmoja akasema, mimi nikipata pesa wala huna haja kuniuliza, utaona tu. Ndio alivyoniambia, sasa wewe utaona tu. Ambia basi wala yani hiyo siku utaona. Zikija utaona. Utaona tu. Na mpaka sasa sijaona. Sababu bado hazijaja. Na yamkini zisije mpaka afunguliwe kwenye neno hili ya kwamba kumbe unataka zije ili watu wafanye nini? Waone. Kumbe mwingine anawaza mimi nikipata pesa wenye wanapitia shida nitakuwa msaada kwao, nitafanyika baraka kwenye shida. Mungu lazima afungue milango. Anza kutengeneza maombi sasa. Haleluya. Anza kutengeneza maombi. Sema Bwana Yesu, nisaidie katika maombi yangu nisibebe uharibifu. Sema Bwana Yesu, nisaidie niombe vizuri, yote nayoyaomba iwe ni kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Amen. Amen. Basi kwa maombi hayo, Bwana akupe gari zuri, Bwana akupe nyumba nzuri, Bwana akupe watoto wazuri, Bwana akupe mume mzuri, Bwana afungue milango mashariki, magharibi, kaskazini na kusini. Iachilie baraka, hakuna wa kuzuia. Ninamuondoa Myebusi mbele yako kwa jina la Yesu. Bwana akafungue milango mbele yako kwa jina la Yesu. Bwana afungue baraka mbele yako kwa jina la Yesu. Milango ikawe wazi kuleta baraka kwa jina la Yesu. Kwa maana hiyo baraka ni kwa wakati ulioamriwa, kwa sababu umeibeba kusudi la Bwana. Bwana afungue milango kwa jina la Yesu. Kwenye biashara yako, Bwana afungue biashara zako zizae na hazitazaa mapoza kwa jina la Yesu. Kazini kwako, Bwana akupe neema. Hiyo neema ikawe ni yako kwa jina la Yesu. Ukatembee kwenye viwango vya juu kwa jina la Yesu. Ninazitabiria fedha zikujilie, utajiri ukujilie, na mwaka huu uwe ni mwaka wako wa mwisho kutembea kwenye madeni kwa jina la Yesu. Hautadaiwa, utakopesha mataifa na hautakopa kamwe kwa jina la Yesu. Bwana akakufanya uwe nuru itakaong'aa na kuangaza, ukafanyike kuwa nuru ya ajabu. Mahali pale ambapo ulipita jana, hautapita tena leo kwa hali ile ile tena. From glory to glory, kutoka utukufu hata utukufu kwa jina la Yesu. Mungu akupe neema sana. Mungu akupe neema sana. Ukatembee kwenye neema mpya kwa jina la Yesu. Kwa nini nimeongea na nikutamka hizi baraka kama mtumishi wa Bwana? Ninaamini zimeenda kutua mahali ambapo hapana hila.
Hapana hila. Na ni maombi yangu Bwana akupe gari. Bwana akupe magari. Akupe magari. Kwa sababu magari sio kwa ajili ya kuwatesa wengine ama kuwanyimisha haki wengine, bali ni kwa ajili ya usafiri. Bwana akupe gari. Yes, usiye na gari Bwana akupe gari. Usiye na nyumba Bwana akupe nyumba. Ninakutoa kwenye nyumba ya kupanga kwa jina la Yesu. Ninakupeleka kwenye nyumba yako nzuri kwa jina la Yesu. Kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Na nakwambia mwaka ujao kama Bwana wangu aishivyo, tofali lazima lijengwe kwenye uwanja. Tofali lazima lijengwe kwenye uwanja. Ninasema mwaka ujao kama Bwana wangu aishivyo, we ambaye leo ni wa kawaida sana, utajenga na utaishi kwenye nyumba yako. Utajenga na utaishi kwenye nyumba yako. Na nakwambia unapoenda kununua kiwanja, kama ka kiwanja ni kadogo, kaache. Usinunue ka kiwanja kadogo. Jiandae kuwa na parking ya magari mawili, matatu, manne, kwa sababu baraka hizi zinaachiliwa kwa moto wenye kwa nguvu sio ya kawaida. Naomba nielewe vizuri, usije baadaye baraka ukaanza kuzilaza CCM. Gari umelilaza kwenye zile parking za CCM. No. Hata kiwanja unaponunua, waambie kiwanja mchora ramani pana parking, weka parking ya magari kama 8, 10, weka parking nzuri. Alafu utaona kile Mungu atafanya. Utaona. Utaona. Kwa sababu gani? Kwa sababu nimeshakuelekeza na umeelewa ya kwamba hiyo nyumba ni kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Mungu akupe ukae, kwa sababu Mungu amekuahidi ya kwamba utakaa mahali pazuri. Sio kwa ajili ya kumuonyesha mtu mwingine, hapana. Mwingine akiona amuone Mungu, full stop. Utembelee gari zuri lenye hadhi nzuri. Gari zuri lenye hadhi nzuri. Mimi zamani nilikuwa na gari kama taxi. Ukienda mtu amekusimamisha, hey, nataka kwenda Manyamara, anambia sio taxi. Ha, ilikuwa ni shughuli. Zamani taxi zilikuwa ni zile gari fulani nyeupe hivi. Muda wote wanasema kipindi hicho hamna mistari. Gari yote ndogo nyeupe ni taxi. Nikaambia Mungu no. Nikakataa, nikahama pale. Nilivyohama pale nilimwambia Mungu anachukia hii tabia ya kuitoka kama nachukia, nachukia, ninakataa. Nikamwambia Mungu ninakataa kwa sababu hawa watu wananiona mimi ni dereva wa taxi. Ndio hoja. Maandiko yanasema njooni kwangu na hoja zenye nguvu. Njooni tusemezane. Are we going? Tunaendaga kusemezana na Bwana. Mwezi huu lazima tusemezane na Bwana ipasavyo. Lazima twende tusemezane. Lazima tusemezane. Unaambia Mungu nakataa mimi. Miaka hiyo Bwana akanipanga gari moja kubwa kama la viongozi. Nikipita hivyo nawaza, huyu kama gari la serikali. Nikamwambia hapo sasa Mungu asante. Kama wanalifananisha na la serikali sio mbaya. Hiyo silalamiki. Hiyo silalamiki. Kwa hiyo nilikuwa nikiingia kule mtaani kwangu kule, wanasema gari kama la serikali. Gari kama la serikali. Maana ilikuwa ni magari makubwa kama la serikali. Nikamwambia hii silalamiki. Lakini ile taxi hapana. Ile taxi hapana. Nilienda naomba maombi yangu kwa ajili ya manufaa yangu, kwamba sio kwa ajili ya kumwazia mtu mwingine vibaya. Mawazo yangu, maombi yangu hayakubeba majigambo, hayakubeba hila. Haleluya. Haleluya. Huu mwaka lazima ubarikiwe tu na wanza. La pili, kuomba, kikwazo cha maombi, kipingamizi cha maombi, sawa? Kuomba pasipo kuacha dhambi. Kuomba pasipo kuacha dhambi inaweza kuwa ni kipingamizi cha maombi. Nilitolea mfano pale mwanzo nikasema una mme wa mtu, halafu umeomba, ndani yako unaanza kuchukia ile hali ya kuwa na mtu, mme wa mtu. Unaanza kuchukua hatua za kuona ni kwa namna gani, kama mlikuwa mnaishi naye, unasema ni kwa namna gani naanza kujitoa kwa huyu mtu kabisa.
Kama ulikuwa na watoto nayo, unasema naomba nitoke mimi na watoto. Yaani ile hali ya kwanza kuchukua hatua juu ya dhambi ile uliyokuwa nayo, tayari hata unapoomba, hata kama bado hujatoka pale, imradi umeshaanza kubeba hatua, muunganiko unaopata. Kwa sababu umeamua kuacha dhambi. Haleluya. Haleluya. Hii ni pamoja na kutubia dhambi ambayo inaendelea ndani yako mara kwa mara. Kutubia dhambi mara kwa mara. Kuacha dhambi, kutubia dhambi mara kwa mara. Unatubu mpaka Mungu anauliza, hujanikosea. Bora utubu kuliko hujanikosea. Unajua mimi saizi hapa napohubiri hapa. Si unaona nahubiri hapa? Unaona nahubiri hapa? Nikishuka hapa kwenye madhabahu, nikienda, nikifika nyumbani cha kwanza ni lazima niingie kwenye chumba cha maombi, toba. Si umetoka kuhudumia? Unaweza ukafurahi kwamba mimi leo nimekutana na Mungu, lakini mimi nikifika cha kwanza lazima niingie kwenye chumba cha maombi, toba. Toba nyepesi ambayo unaweza ukaijua ni kufa, nimehubiri kwenye viwango alivyotaka Roho Mtakatifu, lazima niombe toba. Yamkini nimehubiri chini ya viwango. Haya, yamkini nimehubiri lakini kuna kitu nimesemeshwa alafu sikukiandika, sikukiongea. Kuna vitu nimevisahau, kuna vitu kuna mambo mengi ambayo hapa tu penyewe nikishuka tayari naingia kwenye mlango wa toba. Kwa nini? Kwa sababu gani? Vile ninavyozidi kuomba toba na kujitakasa, ndio sauti ya Bwana inakuwa amplified, inaendelea kusikika sana. Kwa wale ambao wananielewa, mnaosikia sauti ya Bwana, sauti ya Mungu inasikika. Wakina Adam walitusumbua. Wakina Adam baada ile dhambi, sauti ya Mungu haisikiki kama vile ilivyokuwa ikisikika kipindi cha Eden. Eden Mungu alikuwa akishuka akiongea na kina Adam kama vile mtu anavyoongea na rafiki yake. Baada ya dhambi, hali ya kusikia imekuwa si kitu chepesi. Kwa hiyo vile unavyozidi kuwa mtu wa toba, ndio unapofanya sauti iwe more clear. Unaanza kusikia kwa clear zaidi, kwa wazi zaidi. Kwa toba inasababisha usikie kwa sauti zaidi. Haleluya. Usikie kwa sauti zaidi. Jinsi unavyozidi kutubu zaidi, unapoendelea kutubu sana, ndipo unapozidi kusikia pia maelekezo mengi zaidi. Unaendelea kupata maelekezo. Kwa wale watu ambao wanapendaga kusikia maelekezo, ama kama ndani yako kuna huduma, huwezi fanya huduma bila kupata maelekezo. Lazima uwe ni mtu wa maelekezo. Lazima utakuwa unafanya kwa akili yako, utakuwa unachoka. Kwa sababu gani? Hutaweza. Akili ya mwanadamu haiwezi kufanya huduma ya Mungu. Ni Roho wa Bwana mwenyewe anayetupa maelekezo tufanye nini. Sasa wepesi wa kusikia maelekezo ya Bwana, lazima uwe mtu wa toba, wa toba, wa toba. Unapozidi kujitakasa ndivyo Bwana anapozidi kusema na wewe. Unapozidi kujitakasa ndipo unapozidi kusikia sauti ya Bwana kwa nguvu zaidi. Kwa toba ni kitu muhimu sana. Haleluya. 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 Lazima niombe toba kwa Mungu. Sababu katika kuongea kwangu kuna mwingine amechukia. Sasa mchungaji, kwa nini asingesema hivi? Kwa nini asingesema hivi? Mungu ni rehemu. Yamkini nimeongea vibaya. Unisamehe. Nisamehe Bwana Yesu. Na wale waliokuja siku ile mlima wa maombi nilifundisha habari ya toba. Nikatoa mfano na nikaeleza jinsi kule kwa Ezra toba ilipofanyika. Nilielekeza kule kwa Ezra, kitabu cha Ezra. Tukaelekezana namna ambapo number 1 unaungama. Unasema Mungu, nimetenda dhambi. Katika kazi ulionipa leo sijafanya sawa sawa. Kwa nini? Kwa sababu ninajua yamkini kuna viwango. Yamkini, yani sielewi kama nilichokifanya ni kwa kiwango, lakini yamkini kuna viwango ulivitarajia lakini umevikosa. Roho Mtakatifu ni rehemu.
Alafu nikasema hivi, ukisha tu umeungama dhambi zako kwa kujisemesha mwenyewe ya kwamba nimekuta, baada ya hapo natubu, na baada ya hapo naweka azimio ya kwamba Mungu, kuanzia leo nataka kwenda viwango vipya vya kukusikia wewe, ili ninapoenda kusema na watu wako niende sawa sawa na ulivyokusudia, kwa viwango vile vile na kwa upako ule ule na mafuta yale yale, watu wako wanielewe vile ulivyokusudia. Wewe utakaposema nitumie vile ambavyo unataka wewe, na nisiwe naenda tofauti na unavyotaka. Unaendelea kujiwekeza hivyo kwa Bwana, ndipo unavyozidi kusikia sauti ya Mungu zaidi. The more unajitakasa ndivyo ambavyo unapata nafasi ya kupasogelea patakatifu kwa Bwana. Haleluya. Kwa hiyo kuendelea kuomba bila kuwa wakati huku bado una vitu umeviweka huku, inasababisha kutokupokea majibu. Haleluya. Lazima clear kila kitu. Namba tatu ni lazima kuomba kabla. Kitu kinachoweza kuleta uharibifu ni kuomba kabla ya muunganiko. Kuomba kabla ya muunganiko ni kipingamizi hicho. Kuomba kabla ya muunganiko. Tukisoma katika kitabu cha Yohana sura ya 15 mstari wa 7. Yohana sura ya 15 mstari wa 7, tutaona maandiko yanaeleza pale habari ya muunganiko. Maandiko yanasemaje? Soma kwa nguvu. Ninyi mkikaa na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lolote nanyi mtafanya nini? Kwa hiyo inamaanisha hapo huwezi ukaomba bila kuwa na muunganiko. Haleluya. Maandiko yanasema ninyi na maneno yangu ombeni sasa. Haleluya. Kwa lugha nyingine lazima kuwe kuna muunganiko kati ya anayeomba na anayesikia. Lazima kuwe kuna muunganiko kati ya muamini na Mungu, lazima kuwe kuna muunganiko. Haleluya. Muunganiko kama vile Biblia inavyosema ya kwamba tunalisikia neno, tunalishika neno, tunapata muunganiko. Haleluya. Lakini miunganiko tunatafuta kwa njia mbalimbali. Na ndio maana ukuta mwingine kabla hajaingia kwenye maombi anasifu na kuabudu kidogo. Unaanzishwa wimbo mmoja hapo wa kumwabudu Mungu, ndio watu wanaingia kwenye maombi. Haleluya. Kwa hiyo lazima kuwe kuna muunganiko. Kwa hiyo unaweza ukapata muunganiko namba moja kwa kufanya nini? Maandiko yanasema kwa kusoma neno. Haleluya. Neno likae ndani, omba lolote. Haleluya. Namba mbili, unaweza ukapata muunganiko kwa kuimba, kwa kumsifu Bwana. Haleluya. Unamsifu Bwana, unapata muunganiko. Amen. Namba tatu, na ambayo ni kitu muhimu sana kwenye muunganiko, ni tafakari. Unapotembea, tembea huku na mtafakari Bwana. Unakuwa uko connected all the time. Unatembea namna hii, unamtafakari Mungu. Amen. Unapotembea unamtafakari Mungu namna hii, unapata muunganiko. Na nikwambie, hiyo ndio main source of power. Hiyo ndio chanzo kikubwa cha nguvu za Mungu, ni kutafakari. Amen. Andika kabisa, kutafakari ni chanzo kikubwa cha nguvu za Mungu. Kutafakari ni chanzo kikubwa cha nguvu za Mungu. Unapotembea kwenye kutafakari namna hii, actually wewe uko kwenye maombi pia, kwa sababu unavyotafakari unaomba, unaomba, unaomba. Na ndio maana lazima tulifundishe kanisa kuomba kwa kutafakari. Amen. Manake kanisa unakuta muda mwingi wanataka kwenda kuomba mpaka apate muda. Sasa hivi nipate muda ndio niende kuomba. Kwa akikosa muda anakaa hivyo hivyo, hajazoesha ufahamu wake kutafakari. Lakini kimsingi nataka unapotembea hivi unalitafakari neno la Kristo. Amen. Unatafakari nini hapo? Tulia. Unatafakari nini? Unaona mkono wangu unaofanya? Sawa sawa. Kuna kitu lazima kiwe kinaendelea kwa beat ya namna hii muda wote. Ninapoongea kuna kitu kinaendelea hivi, ta ta ta. Mmoja nikawa namuelekeza, akaona kama ni kitu kisichowezekana. Naweza nikawa naongea na wewe, lakini huko ndani kuna vitu vinaendelea, maombi yanaendelea. Sasa lazima ujifunze hiyo. Ukishajifunza utakaa kwenye power muda wote.
Kwenye mafuta muda wote. Wangapi wananielewa ninapofanya hivi? Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Shukuru Bwana Yesu, asante. Kuna mtu ananielewa? Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Eunice, unanielewa? Siku za mwanzo lazima itokee error. Utamsalimia mtu anasema asante Yesu. Habari za leo. Itatokea, lakini baada ya muda utafanya nini? Utazoea. Ni hakuna raha kama hiyo. Fanya mazoezi. Hakuna raha kama hiyo. Kati ya burudani hapa duniani, hizi ndio number 1. Ukishaweza kutofautisha kwamba niendelee kuongea hivi, naendelea kuongea na kufundisha, lakini kuna vitu bado vinafanya nini? Hakuna raha kama hiyo duniani. Na ndio maana ukikaa hivi, mtu akiongea tu mambo ya ajabu, unashangaa unaondoka. Kwa sababu gani? Anataka kudisturb kinachoendelea ndani. Haleluya. Haleluya. Lakini hii shule inayoifundisha sasa sio kwa watoto wa kiroho, ni kwa matured kidogo. Haleluya. Kama mtoto kidogo ndo utaulizwa point iliyofuatia, kwa point iliyofuatia kwa anafanya hivi. Lakini kwa nini elewa namna hii, lazima unapotembea. Bwana Yesu asifiwe. Habari za leo. Mambo yanaendaje? Nyumbani? Kukoje nyumbani? Asante. Asante. Unaendeleaje? Tusha Mungu. Kazi inaendaje? Asante Bwana Yesu. Asante Bwana. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana. Asante kwa uponyaji. Asante kwa ushindi. Unaendeleaje? Umenielewa? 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 Habari za leo. Uko vizuri eh? Ndio hapo unapoona tunasalimiana, alafu na anaanza kusema huyo ana shida hii, msaidie hiki, msaidie hiki, tamka hiki, tamka hiki. Wakati tunaendelea kuongea, hiyo ni issue ya kutembea kwenye ulimwengu wa roho. Ni kitu kinachohitaji kina zaidi. Nana anafanya mazoezi hizi? Sema asante Bwana Yesu. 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 Oho, mmoja alishaacha, nilivyoacha naye ameacha. Sema asante Bwana Yesu. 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 Iendelee kwa biti hii ya mikono yangu. Ipaze kidogo. Ipaze tena. Ipaze tena. Ipunguze. Fanya mdomo usiongee. Fanya hivi mikono tu. Kufuata kile kinachoongea, unachokiongea, ila mdomo usiongee. Unaelewa? Ipaze kidogo. Ipaze tena. Ipaze tena. Zimisha kabisa.
Zimisha kabisa. Unaendeleaje? Gitara leo ni gita gani? Ah. Siku yako ilikuwaje? Siku yako ilikuwa Siku yako ilikuwaje? Msabu, asante Bwana Yesu. Unaendeleaje? Unaendelea vizuri? Habari za leo? Unaendeleaje? Unaendeleaje? Amina. Mungu awabariki sana. Mmeelewa hilo somo eh? Mmeelewa eh? Nataka hilo somo uendelee nalo. Halafu utaanza kuona vitu utashangaa. Sasa utaanza kuona vitu utashangaa, ndio utajua Mungu ni mwaminifu kwa watu wote, sio anayeona mchungaji peke yake, hapana. Hata wewe unaweza ukaona. Haleluya. Lakini fuata tu maelekezo, jaribu kuendelea hivyo. Haya, somo linaendelea na zoezi liendelee. Sasa siku ya kwanza itakusumbua, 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 baadaye inakaa sawa. Sasa nadhani kuna mmoja alishuhudia ilimsumbua, baadaye ikakaa sawa. Amen. Namna hiyo. La nne, kinachoweza kuzuia ukaomba usipokee ni kuomba pasipokuwa na imani. Kuomba pasipo imani. Imani ni nini? Kuwa na uhakika. Waebrania 11. Kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, bayana ya mambo yasiyoonekana. Unapoomba lazima uwe na uhakika wa unachokiomba. Haleluya. Niliposema lazima mwaka huu unaoanza utajenga, lazima useme amina pasipokuwa na maswali ya kusema itakuwaje. Amen. Nasema hivi, mwaka huu utakuwa na unachokitamani. Kile kitu kitakuja ndani yako pasipo wewe kuuliza kitatokeaje. Hiyo ndio imani. Unapoomba lazima upitishe vile unavyoviomba kutokea. Narudia, unapoomba lazima upitishe vile unavyoviomba kutokea. Nini maana yake? Kila unachokiomba ukikiamini umekipitisha. Kila unachokiomba ukikiamini umekipitisha. Ukiomba alafu usiamini, hicho kitu bado hujakipitisha kitokee kwako. Na ndio maana maandiko pale chini anasemaje yule mstari wa 3? Anasema Waebrania 11 mstari wa 3. Anasema kwa maana kwa imani twajua ya kwamba nini? Hata ulimwengu haukuumbwa kwa vitu vinavyoonekana. Umefika Waebrania 11 mstari wa 3 anasemaje? Ulimwengu uliumbwa kwa neno. Ehe. Hata vitu. Yes, kwa maana kwamba hata kitu unachokiomba leo unakiomba kwa neno la Kristo, lazima ukione halafu kije kitokee. Haleluya. Ukiomba usipoamini umejisumbua. Huo usiku bora ulale kuliko uamke saa 9 uombe masaa mawili usiamini. Ni bora ulale. Mpendwa, bora ufanye nini? Kila unachokiomba lazima ukipitishe kwenye mlango wa kutokea ambao ni imani ili vitu viingie. Haleluya. Ninaomba Bwana nibariki, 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 nibariki. Kwa viwango gani? Kwa viwango hivi na hivi, ninaviamini ya kwamba ni vya kwangu. Nini kinachofuatia? Confirmation of kudhihirisho wa imani ni kushukuru. Unaambia Bwana Yesu asante kwa sababu naamini ya kwamba vyote vimefanya nini? Vimetokea na vyote ni vya kwangu. Tayari umepitisha. Haleluya. Nataka nikwambie kitu kimoja. Maombi sio kubadili sauti, maombi sio kupandisha sauti. Maombi ni kuamini ndio vitu vitokee. Haleluya. Usije ukadhani maombi ni mpaka useme katika jina la Yesu Kristo ndio vinatokea. No, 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 no. Unaweza ukasema kwa jina la Yesu, ukiamini vinatokea. Unaweza ukasema pia kwa jina la Yesu, usipoamini havitokei. Kwa kubadilisha sauti ama kurudia maneno ya neno la Biblia haimaanishi ya kwamba ndio unapokea. Kwamba imeandikwa hivi na hivi na hivi. Hata ukikoti kwamba imeandikwa, usipoamini haitokei. Ni mpaka uamini ndio inatokea. Haleluya. Na ndio maana kuna wengine ni wazuri sana wa kukoti, lakini si ajabu hawapokei. Kwa sababu gani? Hata kama umekoti the whole Bible, kama hujaamini havitokei. Amen. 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 Basi hilo la nne usisahau kuandika Yakobo 5 mstari wa 15, utaenda kusoma nyumbani. La tano, huu mwezi huu, ili mambo yote yatokee kwenye mwezi wa maombi, lazima tuombe kwa bidii. Lazima tuombe kwa nini? Kwa bidii. Yakobo sura ya 5 mstari ule wa 16 hadi wa 18. Haya, twende 1 2 3 kwa nguvu, twende. Kuomba kwake mwenye haki kwa faa sana akiomba. Alafu anasema Elia alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, Akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha. Haikunyesha juu ya nchi kwa miaka mingapi? Na miezi. Elia alikuwa hana cha ziada ambacho kiliongezeka kama sisi tulivyo. Ni sawa tu na sisi, lakini kilichomtofautisha mpaka vitu vikatokea ni kuomba kwa nini? Kwa bidii. Sawa sawa. Maombi ya mwenye haki yafaa akiomba kwa bidii. Haleluya. Ninaomba Baba, ninaomba, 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 baadaye ninamwambia Mungu asante. Unaenda kwenye engo nyingine. Baadaye lazima bidii ionekane ili uweze kupokea. Haleluya. Lazima kuwe kuna kitu kinaitwa bidii. Amen. Bidii. Bidii. Lazima kuwe kuna kitu kinaitwa juhudi. Lazima kuwe kuna kujigharimu. Lazima kuwe kuna kujigharimu. Ukikosa bidii unaweza usione vitu. Wangapi jana walikuwepo kwenye ibada pale Kigamboni? Ulikuwepo? Yule mtoto wangu niliyemwita pale alisemaje?
Mimi nakumbuka kwamba yule mtoto wake na baba alisema kwamba kila anapoamka muda wote anakuta baba yupo kwenye maombi, anasoma Biblia au yupo kwenye maombi.
Alafu akakaa baadaye akaona shida. Bwana nauliza, hapa kwani unaishije?
Ehe, unalala saa ngapi?
Kwa baba wewe unaishije?
Yaani unalala saa ngapi, unaishije?
Unaishije? Akilala, akiamka,
Anakukuta huko macho.
hapa unalalaje sasa, unaishije? Nikamwambia sio kwamba sina usingizi, lakini kuomba kwa mwenye haki kwa faa akiomba kwa bidii. Kwa bidii. Dogo kakaa mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, ulipofika mwezi wa nne akauliza kama huu ni mwezi wa nne, sikuoni ukilala. Unalala saa ngapi? Nikiingia kulala na kuona unaomba, unasoma Biblia, nikiamka nakuta unaomba, unasoma Biblia, naondoka naenda shule nakuta unaomba, unalala saa ngapi? Unaomba saa ngapi? Kwani wewe unaishije?
Nikauliza sio mimi, nikamwambia na mimi ni binadamu kama wewe, na mimi na usingizi kama wewe, lakini kuomba kwa mwenye haki kwa faa, akiomba kwa bidii haimaanishi ya kwamba kuna kitu Mungu amekinyofua kwangu, kwako amekupachika mara mbili. Hapana. Lakini kuna nyakati lazima ujizoeze kujigharimu. Kama kweli unataka kuisikia sauti ya Bwana, ujizoeze kujigharimu. Hauwezi ukawa unaomba tu, Baba katika Yesu, asante Yesu, hey, Yesu, dakika moja. Haiendi hivyo. Haiendi. Haiendi hivyo. Lazima kuna nyakati bidii ionyeshe njia. Haiwezekani. Kama kuna jambo unalipitia mpendwa, unapolishikilia lile jambo, unaomba kwa imani, unaomba vizuri pasipo kukosea, lakini katika juhudi zote lazima kuna kitu kionekane, bidii. Bidii. Kuna kipindi lazima mwili uambie hulali leo, na kesho naambie hulali, na kesho kutwa naambie hulali, na wiki ijayo naambia fanya nini? Hulali. Na mwezi ujao naambia nini? Hulali. Bidii Mungu anaiheshimu sana. Mwambie jirani yako bidii Mungu anaiheshimu sana. Rudia, mwambie jirani yako bidii Mungu anaiheshimu sana. Unaweza ukawa mwenye haki na ukaomba, ukikosa bidii umepungua. Tuko sawa? Unaweza ukawa huna dhambi ukaomba, ukikosa bidii umefanya nini? Umepungua. Mwambie jirani kuchoka, mwambie kuchoka ni sumu. Kuna wengine ni wepesi wa kuchoka, hata akihubiriwa dakika ya kwanza ya pili kashachoka. Wewe uliyekaa hapa ukichoka, na aliye ICU miezi mitatu afanyeje? Na anayeumwa afanyeje? Nilikuwa namhudumia mtu mmoja saizi hapa hadi ameshangaa. Kaja hapa ananiambia ameondoka tu ameenda kumfuata mtu kule. Kaja hapa amenipa story nzito sana. Aambia asema hivi, nimepasuliwa, amenionyesha picha hiyo. Aambia nimepasuliwa, operation imekosewa zaidi ya mara 3. Mpaka serikali ikabidi mpeleke China. China ni wapi? China ni wapi kule wanakofanya sana operation? India. Kufika India imepasuliwa, yuko ndani ya ndege hivi, tumbo likapasuka, pwa! Ndege ikabidi ishuke hapo hapo, ikashuka sehemu moja inaitwa Dubai. Ndio akashona tena, ameshona tena, kanyanyuka tena, ameenda, yani ni anasema mwaka wa 10, miaka 10, yani hivi ninavyoongea, miaka 10 anahangaika nao mshono mpaka Jumatatu, Jumanne sio ana appointment na madaktari. Kaombewa hapa, anasema kwa mara ya kwanza naona kuna kitu. Anaanza kutembea, anashangaa. Naona kuna kitu kimeingia. Wepesi, anashangaa. Anambia, nikaambia miaka 10 anateseka. 10 years. Naambia umeteseka kwa miaka 10, hapa ni kwa dakika ngapi umeona neema ya Bwana? Anasema ni kwa dakika moja ninaanza kuona neema. Naanza kuona neema. Alikuwa anatembea anajikunyata, anahangaika. Alipokuwa anarudi anatembea kabisa. Ukimtembea anatembea. Miaka 10 anahangaika. Amekata tamaa. Ombi lake ananiambia, mchungaji, nimekuja kuomba, madaktari wanakimbia. Anasema sasa madaktari wakifika faili lake linasukuma pembeni. Yaani wanakimbia. Wamepatikana wachache ambao wamejitolea kwa sababu sio wameombea Jumanne. Na sasa naomba basi niombee Jumanne wasikimbie wale. Kwa amekuja hapa kuniombe madaktari wasikimbie. Nikamwambia sikiliza, hilo ombi ni jepesi sana kwa Mungu. Kwa nini tuombe madaktari wasikimbie? Tuombe upone bila kufanyiwa operation. Tuombe mshono ukaze. Maombi mwenye haki afaa akiomba kwa nini? Kwa bidii. Haleluya. Haleluya. Ya kwanza nimesema nini? Ndio kipingamizi cha kwanza, kuomba vibaya. Cha pili, kuomba pasipo kuacha dhambi. Namba 3, kuomba kabla ya muunganiko. La nne, Kuomba pasipo na imani. La tano, kuomba. Mungu abariki sana. Amen. Hayo matano ondoka nayo leo, yatakusaidia. Amen. Yatakusaidia hayo matano. Naomba sasa usimame.